Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Baraza la Vyama vya Siasa nchini Tanzania limetoa msimamo wake kuhusiana na hatma ya bunge maalum la katiba, ambapo limetaka bunge hilo liendelee. Mwenyekiti wa baraza hilo Bwana Peter Kuga Mzirai amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumzia kuhairishwa kwa kongamano la vyama vya siasa lilokuwa lifanyike Agasti 23 na 24 mwaka huu kwa ajili ya kujadili mchakato unaoendelea wa kutafuta katiba mpya.
Mimi binafsi na baraza lingependa wote tuwe ndani kwenye baraza, tuwe kwenye bunge. Lakini nawaambia ukweli kwamba mimi kama mwenyekiti wa baraza na walaumu washabiki wa Chama cha Mapinduzi na walaumu washabiki wa vile vyama ambavyo vilitoka, kwa sababu washabiki hao wanapenda kama Simba na Yanga. Inapotokea Yanga hayupo, Simba hata hataki tena kucheza kwenye ligi, ili mradi tu akutane na Yanga kwa sababu ni watani. Tunachozungumza sasa hivi ni kwamba tunahitaji katiba bora, na katiba bora haitaandikwa na watu 1000, 2000, itaandikwa na watu wachache wazalendo. Kama itakuwa ni nzuri katiba bora, ikaangalia yale mambo ya msingi, wachana na mambo ya serikali mbili au tatu, mambo ya msingi ya wananchi, katiba hiyo itapita. Ndio maana nasema katika jambo hili kinachohitajika ni uzalendo zaidi ya jambo lingine lolote lile.
Tuendelee na Kurasa. Uongozi wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi za Tiba Muhimbili pamoja na Taasisi ya Tiba ya Mifupa na Mfumo wa Fahamu Muhimbili MOI wameanza kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wake juu ya ugonjwa wa Ebola, ikiwa ni katika hatua za kuweka tayari wafanyakazi hao kukabiliana na ugonjwa huo endapo utaingia nchini. Wakizungumza na Kurasa, daktari bingwa wa magonjwa ya dharura wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Dr. Juma Mfinanga pamoja na daktari bingwa wa magonjwa ya watoto Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi za Tiba Muhimbili MUHAS Profesa Karim Manji wamesema mafunzo hayo yanawapa fursa wahudumu wa afya kufahamu ugonjwa huo kwa undani ili kuweza kukabiliana nao na pia kutahadharisha jamii.
Lakini hapa Tanzania taarifa tulizonazo rasmi ni kwamba hakuna Ebola iliyogundulika wala iliyoonekana. Lakini ni muhimu sana kutoa tahadhari kwa sababu kuna mazingira ambazo zinaweza zikaashiria sisi kupata ugonjwa huo. Na hiyo ni kwa sababu kuna usafiri mwingi sana siku hizi duniani kutoka nchi moja na nyingine.
Ni mwito Wizara ya Afya baada ya hili janga la Ebola kuwa la kidunia, Wizara ya Afya iliita mwito kuwa kila taasisi za afya zihakikishe kuwa wafanyakazi wanaofanya kwenye taasisi za afya wote wanaelewa ugonjwa wa Ebola ni nini. Wakishaelewa ugonjwa wa Ebola ni nini, kwanza watahudumia wale wagonjwa watakao kuwa wanahisiwa kuwa na Ebola vizuri, na pili watasaidia jamii kuelewa Ebola ni nini, na wataondoa ile dhana ya upotovu kama upo uko mtaani kuhusu Ebola. Kwa hiyo wananchi wakielewa Ebola ni nini, watoa huduma wakielewa Ebola ni nini, kwa hiyo inakuwa ni vizuri na tunahakikisha kuwa ugonjwa wa Ebola hautaingia Tanzania, kwa sababu mpaka sasa hivi ugonjwa wa Ebola Tanzania haupo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwili wa aliyewahi kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Tanzania, Jaji mstaafu Lewis Makame aliyefariki dunia jana katika hospitali ya Ami Masaki jijini Dar es Salaam unatarajiwa kuagwa Ijumaa wiki hii nyumbani kwake mtaa wa Chole Masaki jijini Dar es Salaam na kuzikwa siku ya Ijumaa huko Tongwe mkoani Tanga. Msemaji wa familia ya marehemu jaji mstaafu Agustino Ramadhani amesema kuwa marehemu ameacha mjane, watoto pamoja na wajukuu kadhaa na kwamba marehemu atakumbukwa kwa umahiri wake wakati akitumikia idara ya sheria ambako alishika nyadhifa za jaji wa mahakama kuu na mahakama ya rufaa kabla ya kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Kutakuwa na kutoa heshima za mwisho hapa siku ya Ijumaa asubuhi hapa kwenye majira kama ya saa 3 hivi. Alafu wataondoka hapa kwenda kanisa la Mtakatifu Albano Upanga. Pale tutakuwa na ibada saa 5 mpaka saa 7. Wakimaliza ibada ile ndo wanaondoka wanaenda zao Tongwe. Mazishi yatakuwa Tongwe, Tanga, Muheza. Na mazishi yatakuwa siku ya Jumamosi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, Kuna ni tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.